Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mimi naitwa Rebecca Kija, karibu sana katika kipindi hiki cha usalama barabarani, na moja kwa moja mgeni wangu yuko hapa tuweze kusikia akijitambulisha ili uweze kufahamu anaitwa nani, katokea wapi, na moja kwa moja tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Habari ya wakati huu?
Asante ndugu mtangazaji.
Pole na majukumu.
Asante. Mi kwa majina naitwa askari namba G 8233 PC Geoffrey. Nafanya kazi ofisi ya RTO mkoa wa Katavi. Ndugu mtangazaji, nadhani leo ni siku njema kabisa. Na ukizingatia ni siku ya ni wiki ya sikukuu. Kwa hiyo tuko hapa katika eneo la Mpanda Hoteli kutoa elimu kwa watazamaji wetu namna gani tunatumia vivuko vya watembea kwa miguu, lakini namna gani tunatumia barabara. Dereva unapaswa kusimama kujiridhisha kwa kuangalia kulia na kushoto, ndipo hata kama hamna mtu anayevuka ndipo uendelee na safari, kwa sababu unaweza ukaangalia kwa mbali kwamba ili eneo hamna mtu anavuka, kumbe akatokea mtoto pembeni, sawa, akaja anakimbia akiwa na lengo la kuvuka, mwisho wa siku ukamgonga. Ndio maana unashauriwa unapofika katika eneo la kivuko cha mtembea kwa miguu, unapaswa usimame, uangalie kulia, uangalie kushoto. Kama ukiona ni salama, basi endelea na safari.
Mtazamaji wa Site TV, ni maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa hapa moja kwa moja toka tumeanza kipindi hiki cha masuala ya usalama barabarani, na ameendelea kuzungumza kuhusiana na alama mbalimbali, na ametoka kuzungumza kuhusiana na alama ya pundamilia, ambapo alama hii inatumika na watembea kwa miguu, wanatakiwa wapewe nafasi na madereva wanapowaona wameshafika mahali hapa wasimame kwa ajili ya kuwapa nafasi waweze kuvuka. Ni siku njema mtazamaji wa Site TV, ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ya usalama barabarani ili uweze kubaki salama, kwa sababu ajali inaweza kuzuilika pale ambapo sheria zitafuatwa.